Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni wakati mwingine tena tunaendelea na darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya mantiqa, na darsa ambayo tutakayosoma siku ya leo ni kanuni ya ad-dilala, kwa maana dalili, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla ya kuingia rasmi katika darsa yetu, kuna maneno mawili matatu huwa tunapeana ili kuwa madhubuti katika sala zima la utafutaji wa ilmu na ilmu kwa ujumla. Katika sheria kuna kanuni inayosema al-ibratu bil maqasidi wal ma'na la bil lafdhi wal mabna. Katika sharia inasema ya kwamba al-ibratu bil maqasid, siku zote hukumu huwa inatolewa kwa makusudio ya mtu katika jambo husika kwa namna alivyolikusudia, sawa. Wal maana, na kwa maana halisi ambayo ameliwekea jambo lake, hukumu ndipo huwa inatolewa mahala hapo. La billafdhi, hukumu huwa haitolewi kwa neno, kwa tamko. Labda mtu ametamka neno hili alafu ukalifananisha neno hilo na neno lingine, eti unatoa hukumu. Hukumu huwa haitolewi kwa namna hiyo. Walmabna, na wala hukumu huwa haitolewi eti kwa majengeo, kwa sababu neno hili limekuwa astaghithu na neno lilokatazwa astaghithu, eti unatengeneza majengeo, unatoa hukumu katika mazingira kama hayo. Kwa mujibu wa watu wa sharia wanasema alibratu bilmaqasidi walmaana, hukumu siku zote huwa zinatolewa kwa nini? Kwa makusudio ya mtu aliyekusudia jambo lake, lakini walmaana, na hukumu inatolewa kwa maana ya makusudio ya mtu katika jambo alilolikusudia. La billafdhi walmabna. Wataalamu wa sheria wanasema sio kwa neno wala majengeo fulani ndio unatoa hukumu na paramisha mishipa ya shingo. Haiko hivyo katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukimwona mtu yeye anataka kutoa hukumu, lakini hukumu anayoitoa yeye haiendi na makusudio ya watu wenye jambo lao, huyo ni mwalimu usinibaini, achana naye, ni muhuni katika dini. Katika lugha nyepesi unasema hivyo. Ni nani huyo? Muhuni. Muhuni katika dini. Kwa sababu ili usiwe muhuni, pita katika njia zinazotakiwa. Ilmu simeshaweka njia zake bwana. Wewe unachora chora, unaenda ovyo ovyo makusudi tu, au unaenda ovyo ovyo kwa sababu una kakundi fulani kana kusifia ujinga na wewe unajiona kwamba ndio maarifa yenyewe. Hii ni shida mzelila. Hukumu inakuja kwa nini? Kwa makusudio ya mtu alokusudia jambo lake. Ukitaka kutoa hukumu muulize akwambie alichokusudia, alafu toa hukumu katika yale makusudio yake. Sawa? Wal maana, na katika maana ya huyo mkusudia akakusudia kitu gani. Watu wa sheria hao, si maneno yangu. Soma katika ilmu al-usul, masala ya fiqh hayo. Sheria ameeleza katika mazingira kama hayo.
Lakini kadha la billafdhi, hukumu haitolewi kwa neno, sawa, walmabna, na wala hukumu haitolewi kwa majengeo. Eti unafananisha fananisha neno hili na neno lile unahukumu. Hukumu haziendi hivyo kwa mujibu wa utaratibu sahihi wa maalumati. Kwa hiyo ukiona mtu anakurupuka, mrehemu huyo, muombe dua, Mwenyezi Mungu amnusuru katika hali hizo za ukurupukaji. Allah tujalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Ndugu zangu, leo tunakwenda kutazama darsa letu katika fani ya mantiqa, na hasa tunakwenda kutazama kanuni inaitwa adilalatu, kwa maana dalili. Si mmesikia nyinyi maneno mara nyingi huwa yanasemwa toa dalili, toa dalili. Ukisikia toa dalili, mtu anasoma matini ya aya au matini ya hadithi au matini ya maneno ya wanavyoni, alafu anatafsiri ile matini ya aya neno kwa neno, au matini ya hadithi neno kwa neno, au matini ya maneno ya wanavyoni neno kwa neno, eti katoa nini? Katoa nini?
Dalili.
Si vichekesho hivyo? Dalili ndio hiyo kweli? Dalili ndio usome tu matini na kutafsiri dalili. Sikilizeni sasa, leo ndio nataka mjue maana ya dalili, maana yake ni nini. Vipi dalili ya kuingia chooni unayo? Mtu anasoma hadithi. Dalili ya kula kwa mkono wa kulia unayo? Mtu anasoma hadithi. Dalili ya kutafuta ilmu unayo? Mtu anasoma hadithi. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta ilmu ni faradhi kwa Muislamu mwanamume na faradhi kwa Muislamu mwanamke. Umeona dalili hiyo? Wewe hujaona dalili hapo? Simeonekana. Tusemeni la ilaha illa Allah. Hivi ni kweli wa kusoma hivyo ndio dalili? Sasa tunasoma dalili leo, nataka muwe makini sana. Tunasema ad-dilala, dalili ni nini? Wataalamu katika ilmu ya mantiqa wanasema ad-dilalatu kaunu shay'in bihalatin yalzamu min al-ilmi bihi al-ilm bi shay'in akhar. Sikiliza vizuri hapa. Anasema ad-dilala, dalili ni nini? Anasema kaunu shay'i ni kupatikana au kuwa kwa kitu, kitu hicho bihalatin, kinakuwa katika hali ambayo yalzamu minal ilmi bihi, hali hiyo inalazimisha mtu ajue undani wa kitu hicho. Alilmu bishaiin akhar, kwa maana kukitambua kitu hicho kwa kutumia maarifa ya kitu kingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndo dalili. Dalili sio kusoma matini ukatafsiri. Inatakiwa unaposoma matini na ukatafsiri itufunze kitu kingine. Tunakwenda sawa? Ili mambo yaweze kwenda sawa. Hicho kitu kingine ambacho hakipo kwenye matini wala hakipo kwenye tafsiri, hicho ndiyo dalili. Sisi tunakwenda vizuri? Tunakwenda sawa hapo? Kwa hiyo ukimwona leo mtu anakwambia dalili, alafu anasoma aya au anasoma hadithi, unamwambia shehe, hujanipa dalili, wewe umenisomea aya. Anatoa tafsiri, unamwambia umenitafsiria, lakini dalili hujanipa. Sisi tunakwenda sawa sawa. So dalili, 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 dalili. Tunaielewa vizuri bwana. Kwa hiyo mambo yaende hivyo, sawa? Kwa hiyo tunasema idah, tunajaribu kuweka wazi sasa haya maneno mafupi, kwa sababu ni mafupi lakini anataka uwazi. Tunaweka wazi kwa hivi: idha sami'ta jarsal babi yudaqu yantaqilu dhihnuka ila wujudi shakhsin bilbab faqad daghata ala zirri wa hadha alintiqalu yujibuhu adatan mulazamata sauti aljarsi wadhaghti ala zirri liwujudi shakhsin bilbab. Tunakwenda sawa? Wanasema idha samita jarsa albabi, utaposikia kengele ya mlangoni. Yani kuna milango inawekwa kengele hapo nje ili mtu akija anafanyaje? Sawa, utaposikia ile kengele ya mlangoni, yudaqun, imegongwa, sawa, yantakilu dhihnuka, wewe uliosikia ukiwa ndani, akili yako itabeba taarifa. Akili yako itafanyaje?
Itabeba taarifa.
Ila wujudi shakhsin bilbab, itabeba taarifa na itakwambia kuna mtu wapi?
Nje anagonga.
Kuna mtu wapi? Mlangoni, si ndio?
Kwa nini akili yako inabeba taarifa na kukuambia kuna mtu mlangoni? Hujamuona huyo mtu, lakini umesikia sauti ya nini? Ya kengele. Tunakwenda sawa? Ndio tunatafuta dalili hapo ujue. Wewe umesikia sauti ya kengele, wewe upo ndani, ila hakuna, yani hujamuona mtu, lakini akili yako inabeba taarifa ya kwamba mlangoni bila shaka kuna mtu. Tena mtu huyo qad dhaghata ala zirri, amebonyeza kitufe kile cha kengele. Ndio maana inatoa taarifa bana, mtu yupo katika hali za aina kadha. Tunakwenda sawa? Huyu mtu atakuwa dhaghata ala zirri, amebonyeza swichi au kitufe kile cha kengele. Ndio maana kengele imetoa sauti kwamba nde, mtu anajua kuna mtu huko katika mlango. Sawa. Wa hadha al-intiqal, na hii taarifa ambayo imejenga katika nini? Katika akili yako, yujibuhu adatan mulazamata sauti aljars wadhaghta ala zir, inawajibisha ya kwamba kwa kawaida haiwezi kuja sauti, lazima kuwe na mtu aliyobonyeza nini? Kitufe. Ndio maana nasema kuna mtu, hebu muangalie nani huyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ile taarifa inayochukuliwa katika akili yako ile kwamba kuna mtu, ni kwa sababu ya kwamba unajua siku zote sauti hii ya kengele haiwezi kuja kama mtu hajabonyeza kitufe. Tunakwenda sawa? Katika hali za namna hiyo, dhakta ala zir liwujudi shakhsin bilbab. Sasa akili inakwambia kuna mtu, hujamuona, lakini kwa kengele hii lazima pamebonyezwa na mbonyezaji lazima awe mtu. Kwa hiyo taarifa inakwambia kuna mtu. Unaona, hii ndio inaitwa adilala, dalili hizo. Sasa kile kilichopatikana ndio dalili. Tunakwenda sawa? Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini kadhalika hadha alijab nafsuhu, majibu haya ya akili yenyewe sawa, huwa dilala. Hii ndio tunaita nini? Dalili. Sasa dalili sio matini, dalili sio kengele ile, sawa. Dalili sio sauti, bali dalili ni ile al-intiqal, sawa, taarifa ambayo baada ya kusikia taarifa akili ikachukua kwamba itakuwa kuna mtu amebonyeza kitufe cha kengele, ndio maana kengele imelia. Unataka kujua sasa ni nani huyo. Tunakwenda sawa? Mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo, sawa. Fahunaka thalathat umurin. Sasa katika hatua hizi kuna mambo matatu. Kwa hiyo katika hatua hizi kuna mambo mangapi? Mambo matatu. Jambo la kwanza, lazima kupatikane kitu kinachoitwa adalu. Adalu maanake ni anayejulisha, ismul fa'ili hiyo, anaye au kinachojulisha. Tunakwenda sawa? Adalu lazima kipatikane kinacho. Mtu akikwambia dalili hiyo, unamwambia nipe vitu vitatu. Cha kwanza lazima tumjue adalu, anayejulisha ni nani, ili utafsiri vizuri. Lakini kadhalika kitu cha pili, almadlulu alaihi. Almadlulu alaihi ni kile kinachojulishiwa kwa uwepo wa kinachojulisha. Tumeona hapa, tumesema mtu kabonyeza nini? Kitufe. Kitufe kile kikafanyaje? Kikatoa sauti. Hii sauti inaitwa adalu, ndiyo inayojulisha. Lakini sauti ile kaisikia mtu, huyu mtu anaitwa almadlulu alaihi, anayejulishiwa kutokana na hiyo sauti, sawa. Lakini mtu wa tatu au jambo la tatu ni nini? Adilala ni dalili yenyewe. Sasa dalili ni nini? Sasa inatengeneza katika akili kwamba hii swichi, sauti ya swichi huwa haipatikani, lazima mtu amebonyeza. Sasa kama amebonyeza kitufe, bila shaka mbonyezaji atakuwa ni nani? Ni mtu. Hii sasa ndio adilala, ndio dalili yenyewe. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa anakuja mtu anakwambia talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, dalili. Unamwambia ili iwe dalili lazima kuwe kuna adalu na lazima kuwe kuna almadlulu alaihi. Mwisho ndo anakuja nani? Dalili. Sasa Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Wallahi kuna watu jamani, tunasoma maneno ya Mwenyezi Mungu hatuyaelewi, tunasoma maneno ya Mtume hatuyaelewi, tunasoma kanuni za usuli hatuelewi, basi ili mradi mambo yanaenda ndivyo sivyo. Yaani utacheka, kuna watu mafundi kanuni za usuli wanazo vizuri sana, lakini shangaa hizo kanuni katika wanayoyafanya. Kanuni za usuli zinaenda kushoto, wao wanakwenda kushoto zaidi. Ni hatari sana.
Hata kulia hawapo.
Hawapo. Hii ni hatari sana. Sasa ukimletea ile kanuni, ujanja ujanja mwingi sana. Tuache ujanja ujanja, hii ni dini ya Mwenyezi Mungu, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Haya, ya dilala ni nini? Wa hiya ijabu idrakika, nayo ni yale majibu ya utambuzi wako, kule kujua mtu huyo. Hii ndio nini? Ndio dalili, ni majibu ya utambuzi wako. Sauti aljarsi, kwa kule kuitambua sauti ya kengele. Tunakwenda sawa? Liidrakika wujudi shakhsi bilbab, ile sauti ya kengele ndio imekutambulisha wewe kwamba mlangoni kuna mtu. Tunakwenda sawa? Hiyo ndo adilala, ujue dalili. Kwa hiyo ili ututolee dalili mzee Zungu, ni lazima utuambie almadlulu alaihi yuko wapi, lazima utuambie addalu yupo wapi, ndio utuletee adilala, dalili sasa, ili mambo yaweze kwenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Si mnanielewa vizuri eh? Haya ni maarifa yanataka utulivu wa hali ya juu wa akili na mwili pia, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Aksamuha, migawanyiko yake saizi, adilala, dalili imegawa tanqasmu dilalatu ila al-aqsami taliya, hizi dilala zimegawanywa katika migawanyo ijayo. Moja, adilalatu al-aqliyatu al-lafdhiya. Kuna dalili ambayo inaitwa dilalatu al-aqliyatu al-lafdhiya. Kuna dalili ya kiakili, lakini hauwezi kuitambua dalili hiyo hata kama una akili za namna gani. Al-lafdhiya lazima iambatane na maneno. Kwa mfano, umemwona mtu kavaa mavazi mazuri sana, ana kanzu safi kabisa, tunakwenda sawa, ana kilemba kizuri kabisa, ndevu nyingi za kutosha, sawa. Ukimwangalia unasema katika watu wanaohuisha sunna, huyu jamaa ni namba moja. Balaa likaanza pale alipoanza kusema tu, luka kumbe mwenda wazimu huyu. Yaani akianza kusema tu ndo unagundua katika hali ya namna hiyo. Siku moja al-Imamu Shafi'i alikuwa amekaa anasomesha kama hivi tunavyofanya. Sasa siku hiyo wanavyuoni huwa wana adabu sana, na hasa walioisoma ilmu kwa maana ya ilmu huwa wana adabu sana. Ni vibaya sana kwa mwanafunzi kukaa mbele ya mwalimu alafu akanyoosha miguu. Huu ni utovu wa adabu. Lakini pia mwalimu naye ambaye alikuwa ni al-Imamu Shafi'i alikuwa anaona haya na yeye kunyosha miguu kuwanyoshea wanafunzi wake. Mara kadhaa alikuwa hivyo, lakini siku hiyo miguu si haiko vizuri, inamuumauma kiasi. Akawaambia wanafunzi wake, jamani, naombeni mnisamehe, leo acha ninyooshe kidogo miguu. Akanyoosha miguu. Ghafla anaendelea na darsa, anaona kuna mtu anakuja kavaa majoho, kanzu nzuri, ana ndevu safi kabisa, wajihi wake, muonekano wake, ukimwona ana fimbo, ana tasbihi, ukimwona hivi unasema hakuna mwanachuoni kama huyu. Imamu Shafi alivyomwona kaja akaona, oh subhanallah, leo nimefikiwa na mwanachuoni katika darasa langu. Anasema akakunja miguu yake kwa sababu ya adabu ya ilmu. Huwezi kukaa pale mbele kuna mtu mwenye ilmu alafu wewe umemnyoshea miguu, kiadabu haiko hivyo. Kwa hiyo akajitahidi vile vile kistabu tabu, lakini kakunja miguu yake. Sasa Imamu Shafi akaongeza umakini katika kufundisha kwake ili asije kukosea, kwa sababu kuna mwana wa ilmu kafika. Sasa imefika wakati wa maswali, wa kwanza kunyosha kidole ni yule mwana wa ilmu. Imamu Shafi anasema, nikasema subhanallah, leo sasa naumia hapa. Anauliza swali, hivi kama mtu amefunga ikafika saa 7 akaamua kula, kuna tatizo hapo?
Pale pale Imam Shafi akasema, nikaamua zangu ninyoshe zangu miguu, sababu naangalia huyu ninayemkunjia miguu nani? Kumbe mtu mwenyewe hafai kabisa kukunjiwa miguu. Akanyosha zake miguu katika mazingira kama haya. Kwa nini? Katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo cha kwanza kabisa mtu akuletea majambo ya namna hiyo, jambo la kwanza hii dilala, dalili. Unamwambia haya, ikiwa hii ni dalili, tunataka tupate adalu ni nini, almadlulu alaihi ni nini, alafu ndio itakuja adilala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Hapa kuna dilalatu aqliyatu lafdhiya, kuna dalili ya kiakili lakini inategemea maneno, ndio unaweza ukapata jambo la kiakili katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Hii ni ya kwanza katika migawanyo ya adilala. Na unapotuambia hii ni dilala, lazima utubainishie ni dilala gani. Adilalatu lafdhiyatu alaqliya ni dilala ya kiakili au ni dilala ya namna gani? Tuambie dalili tu, dalili tu, dalili. Dalili ndo nini? Dalili gani unayotuambia? Aqliya, allafdhiya au dalili ya hali ya aina gani? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Haya, namba mbili au mgawanyo wa pili, kuna kitu kinachoitwa adilalatu alaqliyatu ghairu lafdhiya. Kuna dalili za kiakili lakini hazitegemei maneno. Sawa? Dalili za kiakili lakini hazitegemei maneno. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa hapo? So lazima useme. Kwa mfano, umeingia ndani pap, umekuta mtu kajifunika shuka mchana kweupe, alafu mwili unatikisika. Adilalatu alaqliyatu ghairu lafdhiya, yani dalili za kiakili zisizosema maneno zitakwambia huyu anaumwa. Yani kitachofuatia kwako wewe utamwambia bwana, vipi unaumwa nini? Hajakwambia mimi naumwa, lakini ile dalili imekwambia. Adilalatu alaqliyatu lafdhiya, yani ghairu lafdhiya, ni dalili ya kiakili lakini haitegemei maneno. Sasa akija mtu anakuambia dalili, dalili sawa, haya dalili hiyo ni allafdhiyatu alaqliyatu ghairu lafdhiya au ni adilalatu alaqliyatu allafdhiya. Abainishe kwanza ili umkaange vizuri katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Lakini mgawanyo wa tatu kuna kitu kinachoitwa adilalatu lafdhiyatu tabiiya. Kuna dalili za kimaneno lakini ya kawaida tu, yani ni kawaida wanadamu. Dalili hizo ni za maneno lakini za kawaida, yani ndio kanuni ya mwanadamu kuwa katika mazingira kama hayo.
Huwezi kuifanya kuwa dalili.
Huwezi kufanya kuwa dalili. Naam. Kwa mfano mtu anahisi njaa, sawa, na ukimwona kabisa unamuona kadhoofu kawa mnyonge kwa sababu ya njaa, hii inaitwa adilalatu alaqliya, sawa, at-tabi'iyya, yani dalili lafdhiya, dilalatu lafdhiyatu at-tabi'iyya ni dalili ya tunaita dilalatu lafdhiyatu at-tabi'iyya, yani dalili ya maneno lakini ni katika mfumo wa kawaida ya wanadamu, wapo katika mazingira kama haya. Ndio maana ukiangalia katika kanuni za usul, masala ya kisheria, kuna vitu vinavyoitwa al-urfu, desturi, nazo zinatazamwa vile vile. Kuna mtu anaweza akafanya kitu kama ada. Ada huwezi kuingiza katika hukumu zako kiovyo ovyo hivyo. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Kwa lazima kuwa makini katika hukumu za kisheria ili mambo yaweze kwenda vizuri. Mgawanyo wa nne unaitwa dilalatu tabiiyatu ghairu lafdhiya, manake ni dalili za kawaida lakini haziendi sambamba na maneno. Sio lazima maneno yaje, lakini ni kawaida. Tutazichambua moja baada ya nyingine, tusemeni insha Allah. Lakini namba tano ni adilalatu lwadhiyatu lafdhiya, ni dalili za kimazingira lakini zinakwenda sambamba na maneno. Adilalatu lwadhiya, dalili za kimazingira zinazokwenda sambamba na maneno. Kwa mfano, mtu anaumwa alafu ukuta moja kwa moja umwambii unaumwa kichwa wakati kashika nini? Adilalatu lwadhiya, dalili inaonyesha kabisa kwamba ni wadhiya, dalili ya mazingira. Tena allafdhiya, lafdhi ni nini? Ni hii ndio tamko ambalo linaonyesha kwamba huyu anapata maumivu, lakini maumivu yake huyu bwana kashika tumbo. Hakusema kashika kichwa. Angeshika kichwa angeuza Unajua kabisa kinachomuuma ni nini? Ad-dilalatu alwad'iyatu al-lafdhiyya, ni dalili za kimazingira lakini zinakwenda sambamba na maneno. Tunakwenda sawa? Na namba 6, ad-dilalatu alwad'iyatu ghairu al-lafdhiyya, kuna dalili za kimazingira lakini hazina maneno. Sawa? Umeingia ndani unakuta mtu kakunja sura, au unaingia ndani unamkuta mkeo yupo kitandani hana hata nguo moja, alafu anakuambia njoo mme wangu. Ad-dilalatu alwad'iyya ghairu lafdhiyya, mwenye akili timamu anajua tu kinachotakiwa hapo nini. Sasa ukianza kuuliza mke wangu unasemaje, na mazingira ushayaona, wewe tatizo, manake wewe ni tatizo.
Nije kufanyaje?
Tawdihu alwadihatu min almushkilat, wataalamu wanasema ukiweka wazi kilicho wazi ni tatizo. Wewe ushamuona kabisa yuko hivyo, manake huu wazi ushakwambia tawdihu alwadihati min almushkilat, kutaka kuweka wazi kilicho wazi ni tatizo. Si tunakwenda sawa?
Tayib.
Kwa sababu kisha kuwa wazi alafu wewe unataka kuhangaika kuweka wazi, si unatafuta matatizo. Tawdihu alwadihat min almushkilat. Kwa hiyo katika kanuni za kisheria lazima tuwe hivyo. Ad-dilala, hizi dalili tunazoziona hapa, ad-dilalatu alwad'iyatu ghairu al-lafdhiyya. Kwa hiyo ukimkuta mkeo yupo katika mazingira kama hayo, maana yake endelea tu na mambo mengine, usiulize.
Naam.
Tunakwenda sawa?
Yantiq.
Aiwa. Sasa hizi ndio aksamu dilala, aina za dalili. Kwa hiyo ukimwona mtu anakuambia dalili, dalili, alafu dalili anasoma aya, anatafsiri, anasoma hadithi, anatafsiri, anasoma maneno ya wanavyuoni, anatafsiri, huyo hajui maana ya dalili ni nini. Hajui kabisa maana ya dalili ni nini. Dalili maana yake lazima kupatikane vitu vingapi? Mmoja tumesema ni nini? Adalu, lazima apatikane anayetoa dalili mwenyewe au kinachotoa dalili. Pili, ipatikane almadlulu alaihi, yule ambaye anayetolewa kwae dalili zenyewe. Na tatu ipatikane nini? Adilala, ndio inakuja dalili yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na migawanyo yake ndio hii. Inshallah katika darsa ijayo ndio tutaanza sasa kuibainisha. Kwa mfano adilalatu alaqliyatu lafdhiya, kwa maana dalili ya kiakili inayokwenda sambamba na maneno. Ili upate kujua akili ya mtu lazima aseme kwanza, ndio unajua. Watu wa balagha wana maneno, anasema idha aradta an ta'rifa aqla almar'i, ukitaka kujua akili ya mtu, fandhur kaifa yuhawiru man yukhalifuhu ra'ya. Kwanza mtazame huyo mtu ni vipi anaongea na mtu ambaye mitazamo yao imepishana. Ukitaka kujua mtu mwenye akili, tazama mimi na msimamo wangu, wewe una msimamo wako, tunaongeaje? Ndio utajua akili mahala ilipo. Lakini al-aqlu yuraf fi awsati al-kalam, pia akili inajulikana katika mazungumzo. Unaweza kumuona mtu mzuri sana akianza kusema tu kumbe kuna mtu mmoja alikuwa anamwambia mwenzake macho kama Muhimbili. Wewe unamuelewa huyo mtu? Yaani hata tashbihu dhimni haiendi hivyo. Maana yake kabisa unajua huyu mtu ni shida. Kuna tatizo, kuna mambo yako sawa tu. Ndio maana amesema macho kama bahari. Macho kama bahari. Ni hatari sana. Kwa hiyo lazima tutaanza hii adilala tulaqliya lafdhiya, lakini nitakuonyesheni kidogo adilala tulaqliya allafdhiya, dalili za kiakili lakini zinakwenda sambamba na maneno. Kwa mfano adilala tulaqliya allafdhiya, mathalan, mfano dilalatu simau sauti khariji dari ala wujudi mutakallim. Kwa mfano ni dalili ya mtu kusikia sauti nje ya nyumba yako, unasikia sauti hiyo kharija dari, nje ya nyumba yako, sawa. Unaweza ukasikia mziki nje ya nyumba yako, ukasikia sauti za watu nje ya nyumba yako, wewe upo ndani hujawaona. Ala wujudi mutakallimin, maana yake sasa itakupa dalili ya kwamba kuna watu wapo nje, kwa sababu mziki huwezi kujiplay wenyewe, lazima awepo anayefanya tukio hilo. Hii inaitwa ad-dilalatu al-aqliyatu al-lafdhiyya, ni dalili za kiakili lakini zinaenda sambamba na maneno. Tunakwenda sawa?
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, Mtume anasema talabul ilmi, kutafuta nini? Ilmu, faridatun ala kulli muslimin, ni faradhi kwa kila aliye Muislamu. Tunakwenda sawa? Mimi na wewe tuna kazi hapa ya kutafuta adilala, sawa, addalu almadlulu alaihi adilala, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tukisema talabul ilmi, kutafuta ilmu, sawa. Addalu yuko wapi? Faridatun ala kulli muslimin, madlulu alaihi yuko wapi? Adilala iko wapi? Lazima tuitoe hapa, sawa. Addalu almadlulu alaihi adilala, ili tupate usahihi wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin. Talabul ilmi, dhihabi ila talabil ilmi, kwenda kutafuta ilmu, sawa. Faridatun ala kulli muslimin, ni faradhi kwa kila Muislamu. Tunakwenda sawa? Haya, akishatafuta ilmu anapata nini? Hicho atachokijua, kama ni udhu kajua kutawadha. Hii ndio dalili sasa. Huku ngine ni nafsi ambayo inatupeleka katika kujua dalili. Khalas, habari imekwisha katika mazingira kama hayo. Tunanielewa vizuri eh? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na la mwisho kabisa niseme tu kama jinsi ambavyo tunavyosema siku zote, sawa, tunajaribu kuzinduana, asitokee mtu akawa na hukumu hukumu mambo bila kuwa na maarifa. Ni hatari sana katika dini. Tunakwenda sawa? Kama tulivyosema mwanzo katika kanuni ya kisheria inasema alibratu bilmaqasidi walmaana la billafdhi walmabna. So, wewe umeelewa sasa eh? Kanuni inasema hukumu zinakuja kwa makusudio na maana ya mtu. Ndio maana ukimwona mtu anaanza kuhukumu jambo kabla ya kujua maana halisi ya jambo hilo, huyu ana matatizo ya kiakili, hayuko sawa huyu, lazima aharibu tu. Makusudio ni nini? Wenye jambo lao wanakuambia sisi tumekusudia 1 2 3. Wewe hutaki, unataka kuwapandikizia makusudio yako wewe, alafu wahukumu katika yale ya kwako wewe unawapandikizia wao. Wewe uliona wapi vitu vya hivi? Kuna Uislamu gani wa hivyo? Kwa hiyo alhukmu au alibratu bilmaqsud, ibra au hukumu kwa maksudio na maana ya mwenye jambo lake, la bilafdhi, si kwa maneno. Kwa maneno kisha talabul ilmi faridatu ala kulli, ukachukua maneno na hukumu. Wal mabna au majengeo, hii ni fi'lu madhi na ile ni fi'lu madhi, hii ni yunadi na ile ni harfu nida. Kuna hukumu gani za hivyo? Hata hukumu za nani, kanuni za kisheria tunakuwa tunaziweka mbali kabisa, zinakwenda kushoto kabisa. Haiko hivyo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie sahali, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Inshallah darsa itakayofuata tutaanza kuzichambua hizi moja baada ya nyingine. Al-aqilia, tutakuja dilalatul aqilia ghairu lafdhia, tutakuja dilalatul lafdhiyatu tabi'iyya, ad-dilalatu tabi'iyatu ghairu lafdhiyya, ad-dilalatu alwad'iyatu lafdhiyya, ad-dilalatu alwad'iyatu ghairu allafdhiyya. Tutazichambua kwa ufasaha, mtapata kuelewa dalili ni nini. Ile kurupuka mtu dalili, unaambia tunaanza hapo hapo ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillahi alkarim. Hiyo ndio mantiki ujue. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Na mwisho niseme ya Rabbi, tunakuomba wapelekee thawabu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ikiwa haya tunayafanya Mola wetu unayaridhia, basi tunakuomba thawabu tulizozipata wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222.
Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah,